Taarifa ya pamoja iliyotolewa kwenye mazungumzo ya COP26 huko Glasgow jana jioni iliungwa mkono na viongozi kutoka mataifa kadhaa ikiwemo Brazil, Russia, China, Indonesia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambazo kwa pamoja na takriban asilimia 85 ya misitu iliyopo duniani. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson leo Jumanne amepongeza makubaliano yaliyofikiwa katika COP26 ili kusaidia kuzuia kupoteza misitu kote duniani.
Ambition of the UK's COP presidency that we act now and we end the role of humanity as nature's conqueror and instead become nature's custodian.
Katika hotuba yake katika siku ya pili ya mkutano wa hali ya hewa huko Glasgow, Johnson alielezea kwa kina makubaliano hayo na kusema amefikiwa kati ya nchi 28 ambazo zinahusika na walau robo tatu ya biashara ulimwenguni.
28 countries for around three-quarters of global trade. Stop the devastating They've made a landmark commitment to work together to halt and reverse deforestation and land degradation by 2030.
Wameweka nia ya dhati ya kihistoria kufanya kazi pamoja kusitisha na kubadili hali ya ukataji miti ifikapo mwaka 2030.
Halt but reverse. And that means more leaders than ever before have now signed up to protect our forests, from countries in the north and the south, with temperate forests, tropical forests, and including nations like China, Russia, Brazil, some of the largest forest estates in the world.
Sio tu kusitisha lakini kubadili, na hiyo ina maana kuwa viongozi zaidi kuliko hapo awali hivi sasa wametia saini kulinda misitu yetu, kuanzia nchi za kaskazini hadi za kusini zenye misitu ya kawaida, misitu ya kitropiki na yakiwemo mataifa kama China, Russia, Brazil na baadhi yenye misitu mikubwa sana duniani.
What is most significant about this declaration is not just the range of countries coming together, but also that we're working in partnership with the private sector, with philanthropists, with indigenous people and local communities.
Katika mabadiliko ya sauti kwa viongozi wa Marekani, Rais Joe Biden amekiri katika mkutano wa Umoja wa Mataifa Jumatatu kwamba Marekani na mataifa mengine yaliyoendelea wana jukumu kubwa kwa mabadiliko ya hali ya hewa na kusema hatua zilizochukuliwa muongo huu kudhibiti hali ya joto ulimwenguni zitakuwa za msingi kabisa katika kuzuia kizazi kijacho kuathirika zaidi.
Thank you, Prime Minister, for setting the theme for this very ambitious set. Merci d'être là avec nous, Président Tshisekedi, pour nous dire un peu quelle est l'importance. Conserving our forests and other critical ecosystems is indispensable, an indispensable piece.
We're also going to try to do our part when it comes to helping the rest of the world take action as well.
Pia tutajaribu kufanya kila tuwezalo kwa upande wetu linapokuja suala la dunia kuchukua hatua.
We want to do more to help countries around the world, especially developing countries, accelerate clean energy transition, address pollution, and ensure the world we all must share, clean and safe and healthiest planet.
Tutafanya mengi zaidi kuzisaidia nchi kote duniani, hasa zinazoendelea, kuhamasisha matumizi ya nishati safi, kuzungumzia uharibifu wa hali ya hewa na kuhakikisha dunia yote ni safi, salama na yenye afya.
We have an obligation to help. The United Nations, at the United Nations in September.
Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amewasihi viongozi wa mataifa tajiri kufikia kuhusu mahitaji maalum ya hali ilivyo huko Afrika katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Indeed, the findings of the international
Kwa hakika, ugunduzi wa jamii ya kimataifa ya wanasayansi ikiwemo ripoti ya karibuni ya Intergovernment Panel on Climate Change kuhusu sayansi halisi na msingi wa mabadiliko ya hali ya hewa wamesisitiza haja maalum na hali ilivyo barani Afrika kuchangia katika hali ilivyo na uwezo mdogo wa nchi za Afrika katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. IPCC inaelezea zaidi kwamba hata na hatua ambazo zinachukuliwa duniani kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, haiwezekani kuepuka au kupunguza hasara na uharibifu kutokana na matokeo ya mabadiliko hayo. Na ifikapo mwaka 2030, gharama ya hasara ya kiuchumi na uharibifu katika nchi zinazoendelea inatarajiwa kuwa kati ya dola bilioni 290 na dola bilioni 580.
Kenyatta amesema kwamba wakati Kenya imeandaa mpango wa kudhibiti hali ya hewa chafu ifikapo mwaka 2030, gharama ya hasara ya kiuchumi na uharibifu kwa nchi zinazoendelea itafikia dola bilioni 580. Mwanaharakati wa hali ya hewa Greta Thunberg amewashutumu viongozi wa dunia kwa kujidai kuchukulia masuala ya mazingira kwa dhati, akiongea nje ya eneo la mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa. Baada ya mkutano na Waziri Mkuu wa Scotland Nicola Sturgeon katika mkutano wa COP26 huko Glasgow, Thunberg ameuambia umati kwa mabadiliko hayaji kutoka ndani ya mkutano huo.
Inside COP, there are just politicians and people in power pretending to take
Ndani huko COP kuna wanasiasa tu na watu walio katika madaraka wanaojidai kuzungumza kwa dhati masuala ya watu ambao wameathiriwa hivi leo na mzozo wa mabadiliko ya hali ya hewa. Mabadiliko hayaji kutoka huko ndani.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran Khadija. Na kwa njia ya Skype tunaungana na Profesa Fulbert Namwamba, mchambuzi wa masuala ya mazingira kutoka Chuo Kikuu cha Salisbury, Maryland, kufahamu mengine mengi kuhusu mkutano huo unaoendelea huko Scotland. Karibu sana Profesa katika kipindi chetu cha Duniani Leo. Lakini kwanza kabisa nianze kwa kukuuliza, tunaona nchi zimekubaliana kupambana na ukataji miti, lakini kunusuru uharibifu wa misitu na ardhi. Je, malengo haya yana maana gani kwa dunia?
Asante sana Mary Mgawe. Hii inasaidia sana ukiangalia wanaochafua nchi tajiri, Uchina na Marekani ikiwa mbele na Urusi. Wanaoathirika zaidi nchi za tropiki kama Kongo, sasa misitu yao yakatwa.
Na misitu hii ina maana sababu ndio inashika carbon dioxide kutoingia hewani. Kwa hiyo wakikubali hivi ni kuwa ni lazima wasaidie nchi za tropiki kurudisha misitu, kusafisha hewa ambao wanachafua wenyewe nchi tajiri. Kwa hivyo nchi tajiri ni lazima zichukue jukumu zao.
Na imekuwa ni kama jambo la kawaida, maazimio yanafikiwa lakini yanabaki kwenye makaratasi tu. Lakini kwa mkutano huu wa COP26, maazimio ambayo yanaendelea na yanaendelea kufikiwa, unafikiri nini sasa kifanyike katika utekelezaji wake?
Kitu kizuri nimesikia kuwa Urusi imejitoa, lakini nafikiri itarudi pale. Nchi zote zikiwa sambamba kwa kutoa usaidizi na zikiwa sambamba katika kupambana na hali hii itasaidia zaidi. Kwa mfano, wakati wa Rais Trump Marekani ilikuwa imejitoa, lakini Marekani ndiyo mchafuzi mkubwa pamoja na Uchina. Kwa hivyo Marekani lazima irudi, na hawawezi kuambia nchi za tropiki zipande misitu. Hata hiyo miti ikikatwa kama Kongo, hizi mbao hupelekwa Uchina na kutengeneza makabati na meza ambazo huuzwa Uropa na Marekani.
Wewe kama mtaalamu wa masuala ya mazingira, lakini vile vile masuala ya hali ya hewa, unadhani ni jambo gani jipya lililojitokeza katika mkutano huu ambalo linaweza kuleta mabadiliko ya hali ya sasa?
La kwanza nzuri ni kuwa Marekani imerudi kwenye meza. La pili, nasikia wamekubaliana mkataba wa kuikabili gesi ya methane. Methane ndiyo shida kubwa, na methane inatokana kutoka na ng'ombe au mifugo wengi wa kulisha nyama, wingi wa watu walio katika nchi tajiri. Kwa hivyo ni vizuri kuwa si nchi maskini zitaathirika, kila mtu atachukua jukumu lake.
Na nchi za Afrika zinaweza kunufaika vipi katika mkutano kama huu wa COP26, hasa ukizingatia kwamba tumesikia kuna fedha karibu dola bilioni 19 za ufadhili ambazo zimetengwa kwa ajili ya kusaidia kupambana na hali ya hewa?
Haiwezi kuwa haki kuwa mchafuzi anachafua na yule ambaye pia anachafuliwa hasaidiwi. Kwa mfano, kiangazi kimezidi na utaona kuwa mavuno yanazidi kupunguka katika Afrika. Jambo la pili, umeona vimbunga kule Zimbabwe na kwingineko. Pili, unakuta kiangazi, halafu misitu ikikatwa inakuwa mazingira sio mazuri kwenye nchi hizo. Kwa hivyo kama nchi hizi zitasaidia kurudisha mazingira mazuri na kupea nchi kama za Afrika pesa ya teknolojia ya kutoa hewa safi au teknolojia safi, itakuwa huo usaidizi wanahitajika, sababu wanaochafua ndio lazima walipie uchafuzi wanao lazimisha nchi za Afrika kuathirika nazo.
Lakini Profesa, kuna swala lingine ambalo nalisikia mara kadhaa kwamba kuna ule uwajibikaji binafsi, uharibifu huu pia unasababishwa na binadamu. Wewe kama mchambuzi, nini maoni yako kuhusiana na hili?
Hili ni kuwa kwa mfano Marekani, mimi nikiangalia yale takwimu nimeona ni kuwa Marekani uchafu mwingi wa carbon dioxide unatoka kutoka kwa magari mengi, magari, mabasi, malori. Ukiona Uchina ni sababu ya maendeleo yao ya viwanda. Haya, wanachafua, lakini tabia nchi ikiendelea na vipimo vya joto vikienda juu, wanaoathirika sio nchi pekee zilizochafua, pia wale ambao hawakuchafua kama nchi za Afrika wanaathirika pia. Kwa hiyo ni lazima hizi nchi ziwajibike kutoa fedha kusafisha uchafu ambao walitoa.
Nikushukuru sana Profesa Fulbert Namwamba kutoka Chuo Kikuu cha Salisbury, Maryland, kuwa nasi katika kipindi chetu cha Duniani Leo. Hadi wakati mwingine.
Asante sana.